Good afternoon and welcome to KTN Scoreline. My name is Jeff Magiri. In the next 25 or so minutes, I'll be giving you headlines to what's happening in the world of sports in the country and across Africa and also away from Africa. But now let's begin from here at home, especially talk about the cross country. Lois Cheminin and Shadrack Ngumbao emerged the winners of Kenya Prison Cross Country held in Ruiru, Kiambu County. Cheminin crossed the finish line in 33 minutes and 9 seconds, and brilliant Chepkorir came in second, while Lilian Odira completed the podium. In the men's race, Ngumbao clocked 30 minutes and 11.5 seconds as Boaz Kiprugut and Silas Chepkwony finished second and third, respectively.
Naweza kuona Regional Commander wa Coast Region ambaye ni Assistant Commissioner.
Race haikuwa rahisi, but ilikuwa naanza mazoezi yangu, so ndio nimeanza. So fourth place si mbaya kwangu, yeah.
Nashukuru Mungu, was not expect this today, but I thank God. Mazoezi imekuwa mzuri, so today I was like, let me try my best.
Nashukuru sana, nashukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu, mbio ilikuwa sawa, weather ilikuwa sawa, hatuwezi complain. Leo hakukunyesha, wakati mwingine ukiwa na mvua ndio kuna kuanga na challenge kidogo. Sasa ile kitu imebaki sasa, naenda kufanya speed work juu nilikuwa nimefanya endurance kwa wingi. Ukiangalia venye nilikuwa nakimbia niko na endurance lakini sina speed, so naenda kunoa makali sasa kuweka speed.
Some of the athletes there will be there for the London Marathon in April. They are also warming up, especially as they wait for that coming up in the month of April.